Mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala ni moja kati ya mahusiano ambayo baadhi ya watu wengi huwa wanayakubali sana, na baadhi ya mashabiki wengi wa muziki wa Harmonize, lakini pia wanaomshabikia Kajala pia huwa wanayapenda kutokana na the way ambavyo huwa wanaishi wakishakuwa kwenye mahusiano. Masuala ya masurprise yanakuwa kibao, ma range, manini, makila kitu yanakuwa yanaendelea. Sasa kwa sasa hivi pia kulikuwa kuna sakata la kusema kwamba Harmonize pia anafanya jitihada kubwa sana kuweza kumrudisha Kajala aweze kurudi katika kempu yake, au tunaweza kusema katika mahusiano waendelee kudate na kuendelea. So inaonekana kwamba Harmonize ni kama anapata shida sana kuwa mbali na Kajala, na baadhi ya watu wengi walikuwa wakiendelea kusema kwamba kuna baadhi ya vitu vingi haviendi kwa Harmonize kwa sababu hayuko na mahusiano na Kajala. Sasa na Mwijaku pia ameweza kufunguka swala hili na kuweza kumwambia bana kitu Kajala. Imekuwa kama ni kama amri sasa ya kuweza kumlazimisha kwamba Kajala aweze kurudi kwa Konde Boy. Sasa alikuwa ameandika kwenye post yake ambayo amepost Instagram, Mwijaku akaandika kwamba Kajala, nakupa wiki moja, rudisha furaha ya bosi wangu Konde, la sivyo tutagombana na nitashangaza ulimwengu kwa nitakachokifanya. And then akaweka kwenye mabano Konde in love. So amempa kama taarifa hivi kwamba Kajala asiporudiana na Konde au kuweza kuto kumpa furaha Konde Boy kwa sasa hivi, ataweza kugombana naye and then atafanya kitu ambacho kitashangaza ulimwengu. Yani sio dunia tu, sio nchi, sio taifa, sio mkoa, sio nini, ni kitu ambacho kitashangaza ulimwengu. Sasa ni kitu gani ambacho pia Mwijaku amepanga kuweza kukifanya? So far so good, mpaka sasa hivi Kajala bado hajajibu chochote, Harmonize bado hajaongelea chochote kuhusiana na hili swala, lakini Mwijaku ameweza kulivalia njuga na kusema kwamba bosi wake Harmonize anapata shida sana kutokana na mahusiano, lakini pia Kajala inabidi afanye namna aweze kurudiana na Harmonize na vitu vingine viweze kuendelea. Mahusiano haya yamekuwa na dramas nyingi sana, yani imekuwa dramas nyingi sana. Juzi kati tu hapa tumeona Kajala 3 nyingine tena imekuja inapita barabarani inazunguka, bonge moja la gari, pesa nyingi za kutosha, and then hatujaona mwitikio wote. Lakini pia kwenye siku ya mtoto wa mjukuu wake kabisa, ambaye yeye Harmonize kwa mujibu wake anajiita babu wa mtoto wa Marioo Amara, pia ilionekana pale kwamba hakuna mahusiano ya kimapenzi, lakini wana uhusiano tu wa karibu, kuweza kusalimiana, hugs nyingi nini zilikuwepo nyingi pale, mashabiki kupiga kelele sana kwamba kwa nini hawa watu wasirudiane. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na ndoa hii au mahusiano haya ya Harmonize pamoja na Kajala? Na wewe je, unapenda waendelee kurudiana kama ambavyo pia Mwijaku ametangaza kiama kitakuja kutokea hapa ulimwenguni endapo Kajala hatomsikiliza au hatorudiana na Konde Boy kwa sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye pia ameonekana akikosa furaha sana akiwa mbali na Kajala? Drop comment yako hapo, utakometisha kinoma kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na X, itakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.